Mimi kiukweli hajaniambia chochote kile. Hakuna maagizo yote aliyoniachia.
Shemeji, wewe ni rafiki yake, tena rafiki yake wa karibu sana. Na najua kabisa kwamba palipo nuru hapakosi husna, na palipo husna hapakosi nuru. Sasa unanishangaza sana unaposema pia wewe ameondoka bila kukupa taarifa.
Shemeji, mimi hapa sioni haja ya kuenda huku na huku huku na huku, kwa sababu naona ukiteseka bure, na kama nilivyokuambia huwezi msaidia chochote Nuru. Ukweli ni kwamba Nuru alipata mtu mwenye pesa, mtu mwenye anaweza muweka vizuri, yani anaweza mmiliki vizuri. Sasa hivi unafikiria wewe ungezana na Nuru kweli? Haina haja ya wewe kupita huku na huku. Wewe achana na Nuru, sawa? Achana na Nuru kabisa, afate maisha yake, kwa sababu naona ni kama wewe unataka kumchanganya. Nuru kwa sasa amepata mtu mwenye uko na pesa, lakini sasa wewe ndio unamchanganya akili, unamkoroga akili. Sasa mimi ninalokuambia ni hivi, achana na Nuru kabisa, kwa sababu hakutaki tena. Huo ndio ukweli, kwa sababu nimeona haina haja ya kufichana fichana. Nuru hakuhitaji kwenye maisha yake, kwa sababu hautamsaidia na lolote.
Shemeji, nikwambie kitu. Nuru nina mapenzi naye makubwa sana. Ananipenda na mimi nampenda. Hicho ndo ninachokiamini kabisa. Wala nitaamini kile kilichomo akilini mwangu. Sitataka kusikiliza mtu.
Wow. Sasa wewe unafikiria sahihi Nuru atakaa mahali afikirie mapenzi ya dhati? Hata mimi mwenyewe siwezi. Sahihi watu hawatafuti mapenzi ya dhati bwana. Sijui kama unaelewa. Sio hayo mapenzi yako ya dhati labda. Wewe angalia hapa, tusiongee mengi tukajazana mate kwa midomo nini. Nuru hana haja na wewe, amepata mtu mwenye anaweza mmiliki akamweka vizuri. So wewe naona tuji kusanye kusanye utoke kwa nyumba yangu.
Hata ukinifukuza mimi siwezi nikabadilisha akili yangu. Najua Nuru ananipenda na mimi pia nampenda. Kwa hiyo mimi acha niende.
Sasa naona tu utaendelea kubaki na hiyo nyimbo yako, ananipenda ananipenda, tunapendana, mapenzi ya dhati, mapenzi ya dhati. Mtu atakosa kuangalia mtu mwenye pesa akuangalie wewe maskini jeuri. Wewe ulivyo hivyo wewe. Hata hivyo wewe mwenye. Hebu angalia, jikusanye kusanye. Jikusanye kusanye uende. Maanake hata naona umekuja kuniharibia siku yangu. Nilikuwa na vitu za kufanya mingi sana. Hemu toka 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 toka.
Sawa.
Toka.
Mimi naenda.
Hizo nenda.
Lakini upendo wangu kwa Nuru.
Lakini nini? Nenda bana, upendo wako nini? Mapenzi hayo. Nenda, watu wanaangalia, wataangalia pesa ama wataangalia mapenzi. Nenda. Siku yangu, toka toka toka. Toka. Nuksi hizi bana. Hebu ngoja. Toka. So, hey. Nuru bana, yaniletea manuksi zingine za watu wake maskini wake. Hivi huyu msichana ana shida gani lakini? Sasa hivi utakuwa ukikuja tu Nuru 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 Nuru, mapenzi ya dhati, mapenzi mpaka lini?
Shetani atukuzwe.
Kwa nguvu zake zote.
Samahani mkuu, naomba uniongezee utajiri na nguvu zaidi.
Sawa, lakini kuna masharti zaidi. Unahitajika utoe uhai wako kama sadaka. Pia nahitaji uniletee damu ya msichana bikira. Utajiri wako hautakuwa na kikomo. Sharti la mwisho, hutakiwi kulala kwa kitanda maisha yako yote. Unahitajika kulala sakafuni maisha yako yote. Sawa?
Sawa sawa mkubwa.
Leo kuna kazi nawapa. Kazi yenyewe ni kutafuta pete. Hii ni kazi niliyopewa na ni lazima niitimize kabla ya muda kuisha. Mashetani wamenipa nguvu na uwezo, na nyinyi pia mnawatumikia shetani. Kwa hivyo nimewapa siku 7 kuifanya kazi hii.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Juma.
Naam mkuu.
Nakuamini Ninaomba ndani ya siku 7 uwe umeniletea pete hiyo.
sana. ndio Mkuu, hiyo ni kazi nimezoea. Hakuna kitu chenye kitanishinda.
Na wewe Sudi.
Na mkuu.
Nakupa siku 2 uniletee damu hiyo. Sawa?
Sawa.
Naomba mtimize masharti bila kukosa.
Sawa.
Awa vipi kaka?
Poa sana.
Safi tu.
Vipi?
Ah, nimezunguka sana kweli, jua nalo.
Niambie.
Ah, kuna juisi baridi?
Ah, juisi hakuna.
Hakuna juisi?
Hakuna.
Hakuna maji?
Hakuna maji.
Sawa. Na mbona inaonyesha kama anaweza kupambana na pete. Hii ina maana gani kwangu?
Ah, umerudi tena?
Ndiyo, nimerudi tena. Nimeota naweza kutumia pete hii. Je, inawezekana?
Usijali, yote uliyoyaona ni ishara kwamba muda umefika wa wewe kuanza kupambana na mashetani wanaoitafuta pete hiyo.
Usijali, yote uliyoyaona ni ishara kwamba muda umefika wa wewe kuanza kupambana na mashetani wanaoitafuta pete hiyo.
Ukijua kuitumia kwa hasira na busara, utaweza kushinda.
Ukijua kuitumia kwa hasira na busara, utaweza kushinda.
Lakini mashetani wakipata pete hiyo, dunia itakuwa mikononi mwao, dunia iliyomo mikononi mwako kwa sasa.
Lakini mashetani wakipata pete hiyo, dunia itakuwa mikononi mwao, dunia iliyomo mikononi mwako kwa sasa.